Selous TV, tupo pamoja.
Maandalizi kiujumla, tunaamini kabisa tuliyafanya tukiwa Dar es Salaam. Kwa hapa tumejaribu kuangalia tu hali ya hewa jinsi ambavyo ipo, nini ambacho tunatakiwa tufanye. Tuko nyumbani, tofauti ni kwamba ni mkoa tu, lakini mechi inaonekana kwamba tuko nyumbani, mchezo mwingine ambao tutacheza tuko nyumbani. Kiujumla, technical bench pamoja na wachezaji tunajua kabisa umuhimu wa mchezo huu na ugumu wa mchezo huu. Tumejiandaa vizuri na kujua jinsi gani ambavyo tunapaswa kutumika. Wachezaji ambao tumesafiri nao hakuna mchezaji ambaye ana shida mpaka leo. Nafikiri ni siku ya mwisho kuelekea siku hiyo ya kesho kupata ripoti ya dokta kama kuna mchezaji ambaye atakuwa na tatizo lolote. Kiufundi tunajua kabisa kwamba tunakwenda kucheza na timu moja ngumu, timu moja ambayo ni ina history, ni timu moja ambayo inasifika East Africa, ni timu moja ambayo ina wachezaji bora, ina makocha bora. Kwa hiyo tunajua kabisa ni aina gani ya mchezo ambao tutakutana nao. Sisi KMC kuifunga Simba itakuwa issue, lakini Simba kuifunga KMC is not the issue. Kwa hiyo tunajua kabisa jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumika. Ukijaribu kuangalia Simba kwa sasa jinsi ambavyo inacheza, ni timu moja ambayo iko solid sana kwenye department tatu ambazo kuna defense, midfield pamoja na attackers. Ni timu ambayo iko solid, ni timu ambayo inacheza kwa mipango o anytime, kwa experience yao na talented players ambao wako pale wanaweza kukuzuru kama unaweza kuona makosa mengi. Kwa hiyo tuna tahadhari hizo na tunajua kabisa. Naweza kusema kwamba tuko nyumbani, lakini tunajua jinsi gani ambavyo tuweze kutumika. Ni mchezo ambao tunaheshimu sana sana sana. Tactical discipline inapaswa kuwepo mwanzo mpaka mwisho, kujaribu kuangalia kwa aina ya timu ambayo tunakwenda kucheza nayo. Kwa hiyo tumekuwa na tahadhari hizo na kujua nini ambacho tufanye. Strategy plan ya Simba naamini walivyocheza na Kagera sivyo ambavyo watacheza na KMC. Pia strategy yetu sisi tunajua tumetoka kucheza mchezo ulioisha, tutacheza hivyo ambavyo tutacheza na Simba. Kwa hiyo tunajua kabisa tunakwenda kucheza na timu ambayo kwanza inagombania ubingwa, timu ambayo kihistory na history nzuri, na timu ambayo East Africa kwa sasa wanaiogopa. Kwa hiyo tuna tahadhari na tunajua kabisa ni timu iko jinsi gani inavyocheza na nini ambacho wanafanya. Kuna weakness ambazo wanazo na yale mazuri ambayo wanayo kwenye department zote tatu, jinsi gani tuweze kukabiliana nao. Lakini labda mimi nikuulize wewe, nafikiri sio mfuatiliaji wa KMC. Ukisema kwamba ni Yanga na Simba peke yake sio kweli. Na kila mechi ina plani yake. Tactical discipline inakuwa kwenye kila mechi. So ili lifungwe goli lazima pawepo na makosa. Kwa hiyo kama inaweza katokea makosa, hata kama unacheza na Ndanda utafungwa tu. Kitu ambacho tuna kimention kwamba unavocheza na mtu ambaye yuko kwenye level ya juu lazima iwe 100%. Unaweza ukaifanya kwa asilimia kadhaa, lakini asilimia ambazo unaweza kucheza na Simba, Azam au Yanga, unajua kabisa wachezaji ambao walioko pale ni brilliant talent. Kwa hiyo muda wote wanaweza wakakudhuru, kwa hiyo unatakiwa uwe more tactical discipline. Ukisema kwamba labda tunazifanya kwa hizi timu mbili tu tatu, hapana. Ina maana sisi sio walimu sasa tunacheza ligi kwa sababu ya timu tatu au mbili. No, tunajiandaa kwa sababu tunacheza na timu 15 kwenye ligi. Swala la kuhama venue kwa maana ya kucheza mechi labda kutakuwa kuna urahisi, hapana. Ikishakuwa uwanja wowote ambao unakidhi vigezo vya kutumika mechi, naamini kabisa hakuna urahisi. Mechi ni ngumu, nimesema tuko nyumbani. Dar es Salaam, Mwanza, tofauti labda itakuwa ni hali ya hewa tu, lakini pitch kidogo vinaweza kuwa vinatofautiana kidogo kwenye glass, lakini vipimo naamini ni vile vile, na ndio maana uwanja unaruhusiwa kucheza, lakini naamini kabisa unaweza ukacheza Benjamin, ugumu na urahisi unajua jinsi gani ambavyo wewe utafanya, na unaweza kucheza Kirumba same same. Kuletwa mechi huku sio kwa maana kwamba labda kutakuwa kuna urahisi kucheza Kirumba au kutakuwa kuna ugumu kucheza Kirumba, hapana. Sehemu zote unajua kabisa kuna ugumu, huwezi kuwa, haiwezi kuwa rahisi tu, hata kama ingekuwa Benjamin, hata kama ingekuwa huku. So ni focus na kujua nini ambacho unaweza ukatumika kwenye pitch yoyote. Nikasema sio tatizo, kwanza ni good improvement kama timu inaweza ikafika mbele na ika create nafasi. Ina maana ni improvement kubwa sana kwenye timu. Kuscore au kuto kuscore inabaki ni individual players. Huwezi kuforce sometimes, inatokea chance striker anakosa, ukapiga labda ukasema Hizo unafanya no. Kuna kitu ambacho sisi walimu tunakiangalia kama timu inafika pale mbele, how to attack kwa striker, some movements au mobility anaweza akafanya, some chances ambazo anazipata. Kama yuko kwenye angle C anaweza akascore, kama yuko kwenye angle B hawezi kuscore, ana pass au ana dribble. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tunamtrain yeye, akifika pale inabaki ni yeye individual kuamua nini ambacho kinafanya, lakini jinsi gani tutumike kwa Simba inabaki ni siri ya timu. Jinsi gani ambavyo tutafanya, hatuwezi kusema tutataki Simba hivi, tutataki Simba hivi, no. Inabaki siri yetu, staff pamoja na wachezaji, jinsi gani ambavyo tunakwenda kupambana vitani. Awali tunacheza na timu nzuri, tunacheza na timu ngumu, tunacheza na timu ambayo ni legend hapa Tanzania na East Africa, ni timu ambayo inaogopa. Kwa hiyo tunajua tuna tahadhari hiyo. Cha pili, mimi naamini Simba walivyocheza na Geita sivyo ambavyo watacheza na KMC. Hata plani ambao wamecheza kwa timu hiyo walivyocheza na timu ya Geita sivyo ambavyo wanaweza wakacheza na KMC. Sisi tuna tahadhari kujua kwamba how to play Simba wakati wana mpira na wakati hawana mpira, jinsi gani ambavyo tutafanya, nini ambacho tutumike sana, nini ambacho tusitumike sana. Inabaki sasa ni department yetu jinsi gani tufanye, lakini tunaamini kabisa ni mchezo mgumu.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi kimefika salama katika jiji la wapi Mwanza, na tumejiandaa vizuri mazoezi ya mwisho jana. Leo tuko vizuri, wachezaji wote wameamka vizuri, kwa sababu asubuhi tuna kawaida ya kuonana wachezaji kama wachezaji, kwa sote tuko wazuri, tunamshukuru Mungu. Tunajiandaa na vita yetu ya kesho.
Awesu, unaenda kukutana na viungo ambao wenye sifa kubwa, miongoni mwake ni Chama, na wewe unacheza eneo hilo. Jipangaje kuhakikisha kwamba unabatu naye huyu jamaa?
Kwanza mpira ni ushindani. Yes, hakuna mtu ambaye hamjui Chama. Kila Mtanzania ambaye anafuatilia mpira anamjua Chama ni nani. Tunaamini ubora wake, tunaamini uwezo wake. Kwa hiyo kukutana kubato naye hiyo ni kwenye uwanja. Yeah, hakuna mchezaji ambaye anaenda anasema naenda kumuogopa Chama kwa sababu ni mchezaji hivi hivi hivi, hapana. Tunaenda kwa ajili ya kazi moja ambayo tunaenda kufanya wote. Yeye anapambania timu yake na mimi napambania timu yangu. Siendi kwa ajili ya bato, naenda kwa ajili ya timu yangu.
Awesu, katika michezo ambayo mnacheza nje ya Dar es Salaam mmekuwa na mwendelezo wa kutopata matokeo mazuri kwa maana ya alama tatu. Mara hii mnaenda kucheza na Simba katika uwanja wa CCM Kirumba ambao ni nje ya Dar es Salaam. Pengine kisaikolojia, ninyi wachezaji mmejiandaje kuhakikisha kwamba mnakuwepo nyumbani na sio ugenini?
Kama utakuwa mfuatiliaji wa press kama hizi, mi ni mwongeaji sana na siaminiki kama nipo nyumbani au nipo ugenini. Mi naaminiki naingia vitani, naingia kucheza mechi ambayo na pambania timu yangu. Nikiwa Dar es Salaam naingia nasema naenda kutafuta pointi tatu muhimu. Kwa hata huku wenyewe sijui kama niko nyumbani au ugenini, ila mechi iko upande wa KMC.